Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao na wape sahali na wepesi na awainue daraja zao na ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao. Na sisi ya Rabbi tukuomba utuongozee wake zetu na watoto wetu na utupe mwisho uliokuwa mwema na ukatukutanishe pamoja na mtume wako Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na darsa yetu ya somo la mirathi, tukiwa bado tuko katika juma la tatu tangu tufungue darsa hii, na katika juma lililopita tulikomea katika mambo ya kufanya kabla ya kugawa mirathi. Baada ya kuelezea maana ya mirathi, kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na karatasi hizi ambazo kwamba kila mmoja anayo mbele yake, tukakomea kwenye mambo ya kufanya kabla ya kugawa mirathi. Jambo la mwanzo tukasema ni kumwandaa maiti kuanzia sanda yake, kuchimba kaburi mpaka kumzika bila ya kufanya israfu. Hilo ndio jambo la mwanzo, na hili linatoka katika mali ya yule maiti mwenyewe, marehemu yule aliyotangulia mbele za haki, ndiyo inatoka kwake yeye mali yake. Kabla ya kufika jambo lolote, kufanya jambo lolote, kwanza tunatoa maandalizi ya sanda yake, kafani yake, mchimbaji kaburi kama analipwa, na mambo yote, kama sehemu ile ya kuzika pale kunalipiwa, sababu tunaweza tukaona mambo haya ni ajabu, lakini baadhi ya sehemu ya nchi kaburi mtu unanunua ile sehemu unayozikwa. Kwa hiyo hii inatoka kwenye tarika ya yule maiti. Hili ndio la mwanzo. Wanawachuoni katika vitabu vyao, hatukutaja katika juma lililopita, wakazungumza masala endapo mwanamke azauja, mwanamke atapokuwa mume wake ni tajiri mwenye ukwasi, mwenye uwezo, je, maandalizi ya kumwandalia yule maiti, yule mke aliyokufa, inatoka kwenye tarika yake, kwenye mali yake, kama vile walivyokuwa watu wengine? Mumewe anapokuwa tajiri, mke amefariki huko nyuma, mume wake ni mtu tajiri, na sisi tumesema jambo la mwanzo la kulifanya ni kutoa yale maandalizi ya kumzika yule maiti. Je, mume anapokuwa tajiri, je, mazishi ya mke wake pia tutatoa kwenye nafaka yake, katika urathi, katika tarika yake, mali yake, au kuna kitu gani chafanyika? Wanaochuoni masala haya walipozungumza, wanasema endapo mume atapokuwa tajiri, basi maandalizi ya yule mke hayatotoka kwenye mali yake yeye mwenyewe, bali yatatoka kwenye mali ya mume wake. Kwa nini wakasema hivyo? Wakasema ikiwa huyu mume aliwajibika kumchunga mke wake na kumtunza na kumuenzi hali ya uhai wake, basi mimbabi aula, katika mlango uliokuwa ni wa ubora zaidi, kumkamilisha vizuri kwa maandalizi yake. Kwa maana hatutokata katika mali ya mwanamke, tutamwambia huyu mume, Lete hela tumwandae mke wako kwa ajili ya kumsindikiza. Wamekisi kwamba vile kama alivyowajibika kumwangalia hali ya uhai wake, anawajibika kumwangalia hali ya umaiti wake. Baadhi ya wanaochuoni wakasema, bwana, hili jambo la kwamba kumwambia huyu mume atoe yeye maandalizi ya mke wake haliko sawa. Atakiwa atoe mwenyewe mwanamke yule, mali yake itoke ndio ikamwandae. Na nyie mliosema kwamba tunatakiwa tutoe kwenye mali ya mumewe, kwa kuwa mume ilikuwa wakati wa uhai wake akimwangalia huyo mke, basi anatakiwa amwangalie pia wakati wa maiti wake. Hii kauli hii haiko sawa, kwa sababu pale sheria ilipomwajibisha mume kumtunza mke wake na kutoa posho, ni kuna mukabili anaopata, kuna kitu anakipata, ndio maana anatoa posho katika uhai. Kitu wenyewe ni kitu gani? Alistimtaa, ni kustarehe na yule mke. Ndio maana sheria ikamlazimisha kwamba amtunze kwenye uhai. Sasa ikiwa amekufa, mbona mwamwajibisha huyu amtunze tena, na halikuwa lile jambo la mukabili halipo tena la kustarehe? Kwa hiyo ikatoka kauli ya wanaochuoni kwamba mwanamke haki yake ya kuandaliwa haitotoka kwenye nafaka ya katika hela ya mume wake, bali itatoka kwenye hela yake mwenyewe. Kadhia ya pili, kunapokuwa kumekosekana yule mtu ni fakiri, hana lolote, tokea mtu amekufa, hana mbele hana nyuma. Je, nani ambaye kwamba ataandalia maiti ya huyu mtu? Na sisi tumesema kwamba la mwanzo itoke kwenye hela zake. Sasa huyu hana chochote. Wanaochuoni wakasema ikiwa mtu ni maskini, hana uwezo wa kujiangalia mwenyewe, ikiwa amekufa, kutolewa katika tarika yake ili aweze kuandaliwa, wakasema kwamba itatolewa katika wale watu ambao kwamba ni wajibu katika maisha yake kumwangalia. Kwa maana kama ana watoto, watoto ndio watatoa mali kumwangalia yule mtu kuzikwa kwake. Ikiwa watoto nao hawana uwezo, inakwenda kwenye wakfu. Ikiwa kuna wakfu wote umewekwa kwa ajili ya kuangalia watu waliokufa ambao kwamba hawana uwezo, basi ile wakfu itamwangalia yule mtu. Wakfu hamna chochote. Wanaochuoni wanasema al-aghniya min almuslimin, matajiri katika Waislamu ndio watakaiangalia maiti ile kuiangalia. Kwa jambo la mwanzo, masala ya mwanzo tumeizungumza, anapokufa mtu, la kwanza kabisa ni kumwandaa huu maiti, kuanzia sanda yake, kuchimba kaburi mpaka kumzika bila ya kufanya israfu. Jambo la pili ni madeni yake. Kinachoangaliwa ni madeni yake, yale madeni aliyoyaacha marehemu kabla ya kufika kwenye mirathi. Tumemwandaa. Swala la pili linalofika ni madeni. Tukasema kwamba haya madeni wanawachuoni wanayagawanya katika sehemu mbili. Madeni yanagawanywa katika sehemu kuu mbili. Kuna madeni mja anaodaiwa na Allah, kama vile hija ya lazima, zaka, ana kafarati, kuna mambo yamemwajibikia yule katika uhai wake. Haya madeni haya yatatolewa kwenye asli ya mali yake. Hija ya lazima atakwenda kuhijiwa. Adaiwa na watu, yatatolewa yale madeni yanadaiwa na watu. Tena tukatoa tambihi, zingatio chini tukaliweka, madeni yana uwezo wa kumaliza mali yote, wala isifike kwenye mirathi. Mali yote ikaisha kwenye madeni, adaiwa na watu, yule kamkopa milioni 10, yule milioni 20, ana haki ya watu ya yule, ana rehani kule amechukua kitu, mambo yote yanalipwa. Kisha jambo la tatu linalofuata ndo ambalo kwamba tuliishia katika wiki iliyopita ni wasia. Tumemwandaa, tumelipa madeni. Jambo la tatu nini? Ni wasia. Wasia maana yake nini? Hapa ndo tunaanza darasa yetu ya leo. Wasia una hukumu nyingi kwenye fiqh ya Kiislamu, kwa maana una maelezo mingi kwenye fiqh ya Kiislamu. Ukitaka kuisoma wasia yatosha kwamba mihadhara mingi.
Lakini katika uharaka huu tunaotumia sasa hivi mbio mbio ili tupate kuingia kwenye darasa zetu, huu uharaka tuliokuwa nao sio haraka, hii mbio mbio tunaoifanya sasa hivi, tutajitahidi kuzungumza yale ya umuhimu zaidi tu, tutaachilia mbali yale ambayo kwamba si ya msingi. Maana ya wasia. Nini wasia? Wasia maana yake ni kutoa mali isiyozidi thuluthu iliyohusiwa na marehemu, na hili hufanyika baada ya kufa muhusiaji. Hiyo naona haimo kwenye karatasi yenu, msihangaike, hiyo haimo. Hizi karatasi kidogo mambo mengine tumeyaongeza, tumeyafuta, hiyo haimo. Lakini tu tujue wasia maana yake ni kutoa mali isiyozidi thuluthi, mali hiyo iliyohusiwa na marehemu, na hili hufanyika baada ya kufa yule muhusiaji. Tupige mfano, kuna mtu anaitwa Zaid au mtu anaitwa Pressure, yule yule mtu wetu tumchukue. Huyu mtu mali yake yote aliyokuwa nayo ina thamani ya milioni 15, ndio aliyokuwa nayo benki. Pressure huyu, sheria ya Kiislamu inamwambia kama wataka uandike wasia wewe Pressure, usizidi thuluthi ya mali yako yote. Kwa milioni 15 thuluthi yake ni ngapi? Thuluthi kiufupi, wale ambao kwamba tumekimbia shule, ni gawa kwa tatu tu, mali yako igawe kwenye mafungu matatu. Waruhusiwa katika yale mafungu matatu utoe fungu hili moja tu. Kwa thuluthi ya milioni 15 itakuwa ni ngapi mashaikh? Milioni 5. Kwa huyu mzee wetu ataruhusiwa milioni 5 kutasarrafu, kufanya chochote, kuhusia na usia kadha mjengewe msikiti, na usia kadha nifanyiwe hivi, asizidi milioni ile 5. Swali linakuja, je, akizidi zaidi ya milioni 5? Kaambiwa asizidi zaidi ya milioni 5. Tumesema hivyo jamani, akizidi milioni 5 kausia alichokiusia tumekuja kugundua cha mali ya milioni 8, na huyu ni mtu anamiliki milioni 15 tu ndo aliyokuwa nayo benki. Na sheria ya Kiislamu imesema wasia usizidi nini? Thuluth. Kazidisha huyu kausia milioni 8 nijengewe kisima, nifanyiwe hivi milioni 8. Wanaochuoni wanasema wasia uliozidi thuluthi, wasia ule ni batila, utarejeshwa kwenye thuluthi pale pale. Kwa hiyo tutairejesha milioni ngapi? Milioni 5. Hiyo kauli ya mwanzo. Kauli ya pili ya wanaochuoni wanasema hapana, tuwasikilize warithi wenyewe. Ni warithi njooni, waitwa wote, fulani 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 waja. Baba yenu sheria ilimpa mamlaka ya kuhusia thuluthi tu, na sisi tumemuona kwamba yeye alikuwa na milioni 15, lakini kahusia mambo milioni 8. Je, hizi milioni 3 mwaruhusu tuziongeze kwenye usia wake au vipi? Wale warithi wakapatana kwa kauli moja, twajuzisha asiwemo mtoto mdogo kama yule mtoto wa Saidi aliyokuwa agawa zile karatasi, yule asije akashirikishwa. Yule akiwemo, yule kauli yake haitochukuliwa kwa sababu ni mdogo. Watakiwa wale waliotoa maamuzi wote wawe ni wakubwa wenye akili zao. Sasa wale wakubwa wakagawanyika makundi mawili. Kuna kundi likajuzisha, kuna kundi likasema bwana, sheria ilimwambia atoe thuluthi, mbona kazidisha? Wale waliokubali wataathirika wao kwenye mirathi yao itaongezwa, wale waliokataa wanapata mirathi yao kama kawaida, wala hawaathiriki. Limefahamika hilo swala hilo jamani? Wazi. Haya, tuendelea. Swala la pili lilokuwepo, huyu marehemu usia wake ule utafanyiwa kazi baada ya yeye kufa. Kabla ya kufa, hata kama karatasi tunazo sisi twaziona baba kausia hivi, hazifanyiwi kazi mpaka pale atapokufa.
Kwa mfano, Pressure amenihusia mimi nipewe milioni ile 5 tulisema, watoto wanajua na kashuhudisha, lakini kabla ya yule aliyehusia kufa, nimekufa mimi niliyohusiwa. Ule wasia wafanya kazi, ule usia haufanyi kazi, wala watoto wangu wasije wakenda wakasema, Pressure, unajua wewe ulimuhusia baba yetu apewe wasia, sasa baba yetu amekufa, amekimbia usia wake. Atambua ili wasia ufanye kazi alitakiwa kwanza afe yule muhusiaji, ndiyo yule mwenye kuhusiwa apate ule nini wasia wake. Hilo ni swala la pili. Swala la tatu, sheria ya Kiislamu ikaweka la wasiyata liwarith, hakuna usia kwa mwenye kurithi. Mtoto wangu mimi ananirithi, siwezi kumuhusia. Baba yangu mimi ananirithi, siwezi kumuhusia. Mama yangu mimi ananirithi, siwezi kumuhusia. Mke wangu mimi ananirithi, siwezi kumuhusia. Na ukiwahusia wenye kukurithi wewe, ule wasia wako utakuwa ni batila vile vile. La wasiyata liwarith, hakuna usia kwa mwenye kurithi. Je, kama tulivyosema usia usizidi thuluth, tukauwekea sharti kwamba ukizidi thuluthi wajuzishe wenye kurithi utainuliwa. Je, hapa kwenye kuhusia mwenye kurithi, mtu aitwa Pressure, ana mtoto wake ndio mwenye kumrithi, akamuhusia ule mtoto wake apewe nyumba ile iliyokuwa pale mjini. Mashekhe wakaja wakauangalia ule urathi, wakaona kausiwa mrithi, wakamwambia, wakasema kuambia wale watoto, jamani, huu usia huu ni batila kwa sababu amehusiwa mrithi hapa. Wale watoto wakakaa kitako, warithi wote wakaweka kikao, wakapatana kwamba pamoja na kwamba ule usia ni wa mrithi na haufai katika asli kumuhusia mwenye kurithi, lakini wakaangalia kwamba kuna mambo yule mtoto mpaka kahusiwa na baba, labda alikuwa na vitu fulani hivi, kuna vitu vimemfanya mpaka yule baba amuhusie. Wakakubali kuujuzisha ule usia wa baba wao. Je, usia huu utajuzishwa au haujuzishi? Wanawachuoni wanasema ikiwa warithi wote wataupitisha bila ya kuwemo mdogo ambaye kwamba hana akili, basi usia ule ule pia utafanya nini? Utajuzishwa vile vile. Tumeelewa na masheikh? Sasa narudi kwenye karatasi nazisoma. Haya ni masali. Kwa ajili ya hiyo utaona kwamba marehemu baada ya kufa ana maamuzi ya mali yake, na hilo ni kutaka kumsaidia huyu binadamu kuendelea mema yake hata baada ya kufa. Wasia katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuweni makini. Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeizungumza vipi hili swala la wasia? Mashekhe, nukta tuliokuwa nayo twazungumza mambo yanayofanywa kabla ya kugawa wirathi. Jambo la mwanzo tumemwandaa maiti. Jambo la pili tumelipa madeni yake. Madeni yale yaweza ikawa ni haki za Allah, yaweza ikawa ni haki za binadamu. Tuko kwenye kipengele cha tatu, ni kipengele cha nini? Cha wasia. Kipengele cha nne ndio cha mirathi, ndio darasa yetu inayokuja, ndio somo letu. Sasa hivi tuko kwenye wasia. Sasa tusikizeni kwa makini niliyoyaandika. Tukiisoma Qur'ani twaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja wasia katika aya mbili. Aya mbalimbali Allah ametaja wasia katika aya za Bakara, katika aya za Nisai, katika aya za Maida amelitaja neno wasia. Na tukiziangalia aya hizo zilizotaja neno wasia, tunaona kwamba Allah amelitaja neno wasia mara nne. Zile aya ya 11 ya Suratu Nisai na aya ya 12, ukienda kuziangalia ukiushika msahafu wako, aya ya 11 na aya ya 12 katika Suratu Nisa. Hizi aya mbili tu Allah amelitaja neno wasia mara ngapi? Mara nne. Katika aya mbili Allah ametaja neno wasia mara nne katika aya hizo mbili.
Na hiyo inaonesha kiasi gani hili jambo lina umuhimu katika matendo ya mwanadamu. Na sio hivyo tu mashekhe, katika aya ya 11 na aya ya 12 ya Suratu Nisa zinazogawanya warithi mafungu yao, aya hizo mbili Allah amelitaja neno wasia mara hizi mara nne. Sio hivyo tu, na kuongezea jengine, na sio hivyo tu kutajwa mara nne katika aya mbili, bali aya hizo imelitanguliza jambo la wasia kabla ya deni. Sisi tumesema mtu akifa, jambo la mwanzo analofanyiwa ni nini jamani mashekhe? Si kuandaliwa. Jambo la pili ni kulipiwa madeni yake, si ndio? Jambo la tatu si ndio wasia? Na wauliza swali, kulipa madeni na wasia, kipi ambacho kwamba chatakiwa kitangulizwe? Si madeni, tumekubaliana hivyo. Sasa hizi aya nne, hizi aya mbili hizi zimetanguliza wasia kabla ya nini? Kabla ya deni. Na sisi taratibu tuliowekewa katika sheria ya Kiislamu kwamba mtu aandaliwe, alipiwe madeni yake, ndio tuje kwenye nini? Wasia. Sasa mbona hizi aya zimetanguliza wasia alafu zikafuatisha deni? Mbona mambo kinyume nyume? Tumeelewana mashekhe? Naendelea. Na sio hivyo tu kutajwa mara nne katika aya hizi mbili, bali aya hizo imelitanguliza jambo la wasia kabla ya deni, na ilhali ni kinyume kabisa ya mpangilio wa usimamizi wa mali. Kwani kama tulivyosoma kwenye somo letu hili kwamba deni hutangulizwa kisha ikafuata wasia na la mwisho ni mirathi. Na hapo wanawachuoni ndio wakatafuta hekima ya kutanguliza wasia kabla ya deni kwenye aya hizo. Tuko pamoja mashekhe? Yaani wanawachuoni wameuchukua msahafu wakauangalia, wao wana sheria wamezisoma, wamefundishwa katika mafundisho kwamba mtu atakiwa aandaliwe, alipiwe madeni yake, kisha ndio uje nini? Wasia. Lakini walivyoenda kuzisoma aya za Qur'an wakaona Allah ametanguliza wasia alafu afuatiza nini? Deni. Wakajiuliza kuna hikma gani na hili jambo ni kinyume? Wakajiuliza hikma nini? Na kabla sija kutolea hekima waliotaja wanaochuoni, kwanza tutakwenda kwa pamoja kuziona aya hizo kwa kuzinukuu kama ilivyo kwenye Qur'an. Aya hizo ambazo kwamba zimetanguliza wasia alafu zikafuatisha nini? Deni. Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di wasiya yusi biha au dain. Kilichotangulizwa nini jamani? Ni wasia au deni? Wasia ndio umetangulia, si ndio? Aya ya pili, min ba'di wasiyatin yusina biha au dain. Wasia umetanguliza. Mgawe mirathi nyie, msije mkagawa mirathi jamani, kwanza angalieni wasia au deni. Mwenyezi Mungu atanguliza wasia, sasa kwa sema au deni. Aya ya nne, min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain, hiyo ya tatu. Aya ya nne, min ba'di wasiyatin yusa biha au dain ghaira mudar. Aya zote hizi Allah ametanguliza wasia kisha akasema au deni. Na sisi tumefundishana jamani kwamba watu kwanza waanza kulipa madeni kisha wenda kwenye wasia. Sasa kuna hikma gani Allah akatutangulizia wasia kwenye Qur'ani? Tunakwenda tukiziangalia hizi aya, we andika kwenye kitabu nini karatasi yako aya ya 11 na aya ya 12, ukaangalia ukifika nyumbani, sababu hizi karatasi hayamo haya ninayosoma. Tukiziangalia hizi aya tutaona Allah ametanguliza wasia kabla ya deni, japo kwamba ni kinyume katika utekelezaji. Na hili si hivi hivi tu kwamba watu wameamua kutekeleza deni kabla ya wasia kwa utashi na upenzi, bali jambo hili lina maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Ibn Majah na Tirmidhi na wengine katika vitabu vyao. Wamepokea nini? Wamepokea an Ali karramallahu wajha annahu qala, Ali anasema Innakum taqrauna hadhihi alaya, nyie mnaisoma hii aya, min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Mkiisoma hii aya inaonesha kwamba wasia unatangulia kisha linafuata deni. Anawaambia masahaba wenzie, nyie ndio mnavyoisoma hiyo aya na ndivyo ilivyo kweli. Lakini wa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam qadha bidaini qabla alwasiya, Mtume amehukumu kwa kulipa madeni ya watu kabla ya kutekeleza nini? Wasia. Tuko pamoja? Kwa hiyo hili jambo la kutanguliza madeni kisha kufuatiliza wasia ni hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndivyo alivyohukumu. Kwanza kalipa madeni kisha akafuatiliza nini? Wasia. Sasa mbona Qur'ani imetanguliza wasia? Tunataka tujue hikma. Tushajua kwamba upangiliaji ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio aliyopangilia. Sasa tutafuta hikma yake nini Qur'ani imetanguliza wasia kisha ikafuatiza deni. Tusikilize. Kwa ushahidi huo tumeona kutangulizwa deni kabla ya wasia. Tumeona kutanguliza wasia kabla ya deni. Lakini swali linabaki. Kwa ushahidi huu wa hadithi tutaona kwamba limetangulizwa deni kabla ya wasia kwenye hadithi tuliisoma. Lakini swali linabaki pale pale, kwani ikiwa ndivyo hivyo Qur'ani imetanguliza wasia kabla ya deni, hikma ni nini? Tunataka tujue hikma sasa. Wanachuoni wanatuambia kwa kuwa wasia ni jambo la kujitolea. Wasia ni jambo la kujitolea. Wewe unapochukua karatasi ukaandika wasia wako na muhusia fulani apewe kadha, apewe kadha, apewe kadha, lile jambo ni la wajibu au jambo la kujitolea tu? Jambo la tabarru, kujitolea tu, lisilo la wajibu, kinyume na deni. Deni ni wajibu, lazima lilipwe, lakini kuhusia kwamba fulani apewe kadha, fulani apewe kadha ni jambo la tabarru, kujitolea tu. Kwa hiyo ilivyokuwa deni ni wajibu, wasia kuna tabarru, kuna kujitolea, huenda wale warithi wakalifanyia wepesi jambo hili, wakalidharau, wakaona ya nini bwana tuangalie wasia, wakati wasia wenyewe sio jambo la wajibu, ni jambo la sunna tu. Sasa kwa kuwa kumeonekana kwamba wasia kuna kule kujitolea, Mwenyezi Mungu akataka watu wasije wakadharau, akatanguliza wasia kabla ya deni kwenye aya. Imefahamika hiyo hikma jamani? Tuko pamoja? Mashekhe, Mzee Said yupo? Nakuuliza swali, wasia na deni, kipi kinachotangulizwa katika ugawaji wa mirathi? Unaanza nini? Unaanza kulipa madeni au unaanza wasia? Madeni ni mwanzo, tumekubaliana sawa. Alafu kisha namba tatu ndio nini? Wasia. Namba nne nini? Mirathi. Mirathi ndio ya nne, yani mtu anapokufa. Sasa wewe umetuambia kwamba deni ndio la mwanzo, alafu wasia. Sasa hizi aya zote nilizozisoma hapa, Mwenyezi Mungu ametanguliza wasia, min ba'di wasiya tusuna biha au dain, katanguliza wasia Allah. Kwa nini sasa Allah ametanguliza wasia, alafu sisi tukija kugawa mirathi tuanza madeni, wakati tulitakiwa tuanze nini? Wasia aliotanguliza Allah. Majibu ni mawili. Jibu la mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alivyohukumu kutanguliza madeni, kisha baada yake nini? Ni wasia. Hilo jibu la kwanza. Jibu la pili, hikma nini sasa? Hiyo tushajua kwamba Mtume amehukumu hivyo. Hikma sasa tutafuta hikma. Qur'ani kwa nini imetanguliza wasia alafu Mtume akahukumu kinyume? Hikma yake, wasia sio swala la ulazima. Huenda hata wale warithi wakafanya mchezo mchezo, wakataka kubadilisha badilisha, kuuchezea, kufanya hivi, kwa sababu hakuna mtu anayeudai ule wasia. Ni jambo la tabarru, la kujitolea tu. Sasa ikiwa kuna kujitolea mule ndani, huenda watu wakafanya tasahul, wakafanya kudharau dharau. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tusidharau kwenye Qur'ani, akatanguliza wasia kisha akafuatiza nini? Deni. Akasema min ba'di wasiya tusuna biha au dain. Hiyo hikma ya kwanza. Hikma ya pili, deni kuna wanao yadai yale madeni, watakuja kudai wale watu.
Lakini wasia, kuna watu watakuja kudai? Hakuna. Ndio maana Allah akatanguliza wasia ili kusije kutakotokea nini? Kudharau ndani yake. Sasa tunakuja nukta inayofuata. Nini hukumu ya hii wasia? Hapa tumetanguliza huku nyuma tumesema wasia kwamba ni sunna, kuna tabarru. Je, hili suala hukumu ya wasia kwamba ni tabarru, ni kujitolea, ni sunna moja kwa moja, ni bitifaki ya wanawachuoni wote? Naomba tusikizane kwa umakini. Wanawachuoni wanasema, wanakubaliana wote kuhusia yale mambo ambayo kwamba wewe ni haki za watu wadaiwa. Tusemeni kwa kauli moja, kuhusia zile haki unazodaiwa na watu, wadaiwa na yule, wadaiwa na huyu, wadaiwa na huyu, ni wajibu au sio wajibu? Kwa kauli moja tukubaliana, ni wajibu au si wajibu? Wajibu. Kwa lazima uhusie kwamba mimi nadaiwa na fulani na fulani, ili zisije zikapotea haki za watu. Hiyo kuhusia huko ni wajibu. Na je, ushahusia wewe kwamba mimi nadaiwa na fulani milioni 10 na hela uliokuwa nayo kwenye akaunti ni milioni 15. Je, sisi hii milioni 10 tutaitoa yote tulipe madeni au tutasema kwamba wasia hautakiwi kuzidi thuluth? Nimeeleweka hilo swali? Nimeeleweka? Pressure ana milioni 15, anadaiwa milioni 10, akaandika kwenye kitabu chake kwamba mimi nadaiwa milioni 10. Tukamuandaa, tukafika wakati wa kulipa madeni, lakini lile deni tumelikuta kwenye wasia, ndio alipohusia. Na wasia tumesema hautakiwi uzidi nini? Thuluthi. Thuluthi ya milioni 15 ni ngapi mashekhe? Si milioni 5. Na pressure adaiwa milioni ngapi? 10. Je, tuzitoe zote milioni 10 tumlipie deni lake au tuseme kwamba wasia hautakiwi kuzidi thuluthi? Lalipwa deni lote, kwa sababu hili deni la kumlipia huyu pressure halitolewi kwenye asli, kwenye ile wasia wake, ule thuluthi ya wasia inatolewa kwenye asili ya mali yake. Tumeelewana mashekhe? Madeni yaliyokuwajibikia ambao watakiwa uyalipe, yakiwa madeni yale ni haki ya Allah, hujaenda hija. Madeni yale yakiwa ni haki za watu, hayatotolewa kwenye thuluthi ile ya wasia, yanatolewa kwenye asli ya mali nzima. Kinachotolewa kwenye thuluthi ya wasia ni ule wasia wa kujitolea. Umehusia jamaa zako, umehusia ndugu zako, umehusia ujengewe msikiti. Ule usia wa kujitolea ule ambao sio wajibu, ule ndio hautakiwi uzidi nini? Thuluth. Sawa. Wanaochuoni wakatuletea masala mengine. Je, kuna aya kwenye Qur'ani inasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. Wakazua suala wakasema, nini hukumu ya kuwahusia jamaa zako wa karibu ambao kwamba hawakurithi? Mimi nikiwa ni kama ni baba na mtoto wa kiume, sawa, na nina mke, ikitokea nimetangulia mbele za haki, mrithi wangu ni huyu mtoto wa kiume na yule mke tu, sawa mashekhe. Lakini nina kaka yangu halisa, baba mmoja mama mmoja, atanirithi? Hawezi kuingia kwenye mirathi kwa sababu nina mtoto wa kiume, sawa. Sasa huyu kaka yangu asiyonirithi, sheria ya Kiislamu imemwekea mtu wa karibu ambaye hakurithi, imekupa fungu la kumuhusia. Sasa swali linalokuja, kuwahusia jamaa zako wa karibu, je, ni wajibu au ni sunna? Kuwahusia jamaa zako wa karibu ambao kwamba hawakurithi ni wajibu au ni sunna? Wanawachuoni wana kauli mbili. Jumhuri ya madhhabu ya Kiibadhi wao wamesema Kuwahusia jamaa zako wa karibu ambao hawakurithi, usia huu ni wajibu. Ushahidi wao ni hii aya iliyosema kutiba alaikum, mmefaradhishiwa juu yenu, idha hadhara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiya lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan ala almuttaqin, ni haki kwa wacha Mungu. Kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi, usia wa wajibu ni usia wa haki za watu na usia kwa jamaa zako wa karibu ambao kwamba hawakurithi wewe. Lakini usia wa huu jamaa zako wa karibu ambao kwamba hawakurithi, huu unatakiwa usizidi thuluthi, unatoka kwenye thuluthi. Lakini ule usia wa mambo ambao kwamba ni haki za watu na haki za Allah, ule unatoka kwenye asli ya mali nzima. Tuko pamoja mashekhe? Kauli ya pili, wanaochuoni, jumhuri ya wanaochuoni, madhehebu zilizobakia, Mashafi, Hanafi, Hanabila na Maliki na madhehebu nyingine zote, wamesema usia uliokuwa wa wajibu ni usia wa haki za watu tu. Kinyume cha hivyo ni usia nyingine zote si wajibu, ni sunna, inapendezwa tu kuhusia, lakini si nini, si wajibu. Ushahidi wao kama tulivyotoa ushahidi wa hawa aya, itatubidi pia na hawa tuwatolee ushahidi, lakini hatutobomoa hoja za hawa wala hatutobomoa hoja za hawa, tutakuwa tukipoteza muda kwa vile darsa ni ya kufundishana mambo muhimu. Wakasema ingekuwa usia ni wajibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekufa bila ya usia. Tumekafa hajahusia kitu, kasema tu as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, hakuhusia jamaa zake wa karibu wala hakuhusia hiyo. Hii hoja yajibiwa, ipo hoja, ipo jibu la kujibu, lakini si wakati wa kujibu. La pili, haikupokelewa kwa masahaba wowote kwamba nao pia wameacha nini? Usia. Kwa hiyo ikafahamika kwa kupitia hivi kwamba usia kumbe unakuwa wajibu ni ule wa haki za watu, lakini kinyume cha hivyo hakuna usia mwingine uliokuwa nini wajibu. Lakini kwa jumhuri ya Kiibadhi wao wanachokisema kwamba akrabina ambao kwamba hawakurithi wewe, ni wajibu kwako wewe kuwa usia, lakini usizidi nini? Thuluth. Swali linakuja, wewe una khilafu kama hivi, wanaochuoni hao wamesema hivi, hao wamesema hivi. Siku zote chukua lenye tahadhari, chukua lenye tahadhari. Tahadhari ni lipi hapa? Mimi ni bora nikaandika usia wangu kuwahusia wale jamaa zangu wa karibu. Na kwa nini unajua kuwahusia jamaa zako wa karibu tunasema ni wajibu? Kwa sababu unapowahusia wale ndugu zako ambao kwamba hawakurithi wewe, ni kama vile unafungamanisha mapenzi baina ya kizazi chako na wale ambao kwamba hawakurithi wewe. Hivi leo mimi nimekufa, watoto wangu ni warithi peke yao, kaka zangu wakikuta kwenye usia wangu nimeandika wapewe kila mmoja wale jamaa zangu wa karibu, bila ya kuangalia mafakiri au matajiri, wapewe kila mmoja 50,000 50,000, isizidi thuluthi, isizidi thuluthi ya mali. Shekhe, hii itaongeza mapenzi baina ya wale watoto na wale maami zao, au haiongezi? Inaongeza. Kwa kauli hii inaleta mapenzi na inaleta nini? Mahaba baina ya familia zile mbili. Nakuja, wanaochuoni wana khilafu kuhusu hukumu ya wasia, pamoja kwa kukubaliana kwao kwamba wasia wa haki za watu ni wajibu, wametofautiana kuhusu isiyokuwa haki za watu, kuhusu jamaa wa karibu ambao hawakurithi. Sawa mashekhe. Ibadhi na baadhi ya wanaochuoni wakubwa wengine wao wanasema wasia wa wajibu kwa aliye na uwezo kwa kuhusia jamaa zake wa karibu, na wanasema aya iliyotangulia kuisoma ni ushahidi tosha kuonesha uwajibu huo kwa maneno yaliyomo ndani ya maneno hayo, aya ile niliyotanguliza kuisoma. Sawa mashekhe. Lakini jumhuri ya wanawachuoni wao wanaona wasia usiokuwa haki za watu basi si wajibu, bali ni jambo linalopendeza, na ushahidi wao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa na akuacha wasia wowote, na lao ingelikuwa wajibu lisingempita hili Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na aya mlioitolea ushahidi imefutwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kwamba suala la wasia Ni la usunna tu. Sawa mashaikh. Hadithi hipi hiyo? Lahu shay'in, lahu shay yusi bihi. Hadithi inaonesha kama vile kuhamasishwa kuhusia, lakini haionyeshi uwajibu wa kuhusia. Kwa upande wa hadithi, twakuta hadithi nyingi zinazohimiza umuhimu wa wasia, bali zimekuja baadhi ya hadithi zikifidisha kufanya haraka kuandika wasia bila kuchelewesha, na kuonesha kitendo cha kuchelewesha hakifai, hasa kwa yule alichonacho cha kuhusia. Bil ikhtisar, kwa ufupisho, nini hukumu ya wasia? Kuhusia haki za watu tukubaliana sote nini? Ni wajibu. Kuhusia wale jamaa zako wa karibu kwa mwenye uwezo, baadhi wao wameona ni wajibu. Jumhuri ya wanawachuoni wamesema sio wajibu, wamesema ni sunna. Hawa wana dalili na hawa wana dalili katika kila mmoja. Zingatio, wasia hautakiwi kuzidi thuluth, hiyo tumelisema. La pili, hapewi anayerithi, na hili ni katika asli ya wasia, hatakiwi kupewa mwenye kurithi, kwa sababu Allah tayari amempa kila mrithi haki yake. Hatakiwi kuzidisha kwa kuwazuru na kuwadhulumu wengine. Leo baadhi ya wazee anachukua anaandika wasia kwa kumpa mtoto wake mwingine kwa kuwadhuru wale wengine. Ananukuu al-Imamu As-Salimi rahmatullahi alayhi katika sharhi ya Musnad al-Imamu Rabi' bin Habib maneno kutoka kwa Imamu Shafi. Anasema al-Imamu Salimi kwamba amesema al-Imamu Salimi anamnukuu al-Imamu Shafi kwamba amewakuta Imamu Shafi amewakuta watu wenye elimu na wenye fatwa kwamba walikuwa hawatofautiani kwamba hamna wasia kwa mwenye kurithi. Na hayo ni maneno aliyoyasema Mtume mwaka wa Fathi Makka, alisema la wasiyata liwarith. Na wanawachuoni wakatofautiana, je, kwa mrithi ni batili au unakomea kwa kujuzisha wale warithi wengine? Tukasema wakijuzisha wale warithi, wasia kwa yule mwenye kurithi atapewa. Waliojuzisha wametoa dalili kwa hadithi ya Mtume aliyoisimulia Ibn Abbas kama alivyoipokea sahib Ad-Dar al-Qutni, sahib mwenye kitabu Dar al-Qutni, hadithi hiyo ya Ibn Abbas ambayo ameinasibisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la tajuzu wasiyatun liwarith illa an yashaa alwaratha, haijuzu wasia kwa mrithi isipokuwa wakijuzisha wale nini warithi. Wakijuzisha basi jambo hilo limepita. Kwa hadithi hii imetolea dalili, wametolea dalili wanaochuoni kujuzu kwa wasia kwa anayerithi ikiwa watakubali warithi. Bali wengine wameona pia ni dalili kujuzu kwa wasia uliopita thuluthi ikiwa watakubali warithi. Nukta mbili zifahamike. Kuzidi wasia zaidi ya thuluth kutajuzu ikiwa warithi watajuzisha. Kuhusiwa aliyorithi kutajuzu ikiwa wale warithi wenyewe watafanya nini? Watapitisha. Wasia haumalizi mirathi. Deni la maliza mirathi alimaliza, la maliza, lakini wasia haumalizi nini? Mirathi, kwa sababu watakiwa uwe nini? Thuluthi tu. Wasia wa wajibu ni wa ndugu tu wasiokurithi, ndio utatoka katika thuluth. Ama wasia wa madeni hautoki katika thuluth, bali utatoka katika asli ya mali kama tulivyotangulia kusema. Wasia nyingine zote ni sunna, kama kuhusia kuchimbiwa kisima na mengine katika mambo ya kheri yanayotoka katika thuluthi ya wasia bila kuzidi, na ikizidi iwe kwa idhini ya warithi bila kuwepo mdogo. Swali nauliza, kuna mtu aitwa Pressure ana milioni 15 kwenye akaunti yake, akahusia akrabin wapewe, yeye ana milioni 15, akahusia wale akrabin wapewe katika usia ule milioni 1, kisha akahusia ajengewe msikiti wenye thamani ya milioni 4, kisha akahusia achimbiwe kisima chenye thamani ya milioni 1, akahusia tena wapewe watu fulani makaburi fulani yapewe kitu kadhaa.
Tulipokuja kupiga hesabu ule usia wa pressure, ule usia wake ule, yeye amehusia milioni 5 tu, kwa sababu ana milioni 10 na ngapi? 15. Na tumesema usia wake usizidi nini? Thuluth. Lakini vile vitu alivyovihusia vyafika milioni 8. Vyafika milioni 8. Na warithi wote wakasema sisi hatukubali bwana, usia wake uishie pale pale kwenye milioni ngapi? Milioni 5. Lakini yule bwana ana kisima, ana akrabini, ana makaburi, ana nini, ana nini. Katika hali kama hii kutafanyika kitu gani? Sio mama mzazi. Ha? Tuyapunguza, tuyaondoa. Ha? Sasa haitoshi. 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 Mashekhe, tutaangalia katika kila alichokihusia, tutakigawa kwenye thuluthi, tutakitolea kwa nini? Kwa thuluthi yake. Msikiti, si amesema ajengwe msikiti wa milioni 5, milioni 3. Tutagawa ile milioni 3 kugawanya kwa 3. Kwa msikiti utakuwa milioni ngapi? Milioni 1 tu. Sawa. Tutakwenda kwenye kisima, pale kisima amesema kisima kichimbwe kwa milioni 1. Tutagawa milioni 1 kugawanya kwa 3, tutatoa thuluthi yake. Kila kimoja tutakigawa kwa nini? Kwa thuluthi, ienee katika kila alichokifanya nini? Kihusia, bila kufanya nini? Kupunguza. Hiyo ndio inaitwa almuhasasa, kugawa kwa mafungu bila ya kuondoa. Usiondoe vitu, usibadilishe ule usia wa watu. Haya, imefahamika swala hilo mashekhe. Hikma ya kuwepo wasia, kuna hikma gani mashekhe? Hakika sadaka njema na iliyo bora ni ile ulioitoa ukiwa na afya yako na mwili mzima na bado una uhitaji wa mali. Na hii ni kwa ushahidi na sio maneno makavu, kwani imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri yanayothibitisha hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, anayosimulia Abu Huraira, imepokelewa na Bukhari, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu sadaka a'zam ajra, sadaka ipi iliyokuwa na ujira mkubwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu, ni sadaka mtu anayoitoa shahihun sahihun, aliyokuwa na afya na bado ile mali yaitaka. Takhsha alfaqr, unaogopa ufakiri na unatarajia utajiri, Lakini ikiwa wewe wasubiri mpaka uondoke, waona sasa umauti umekaribia, maradhi huku na huku, ndio watakaoandika usia wako usio vile vile vile. Na mwingine yeye ametoa mali yake akiwa na afya, akiwa na nini, amezigawa pesa. Hivi yule na huyu watakuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo nukta ya mwanzo hiyo. Nukta ya pili, hadithi hii inaonyesha wazi kwamba sadaka na wema ukiufanya ilhali ni mzima, basi ujira wake ni mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa binadamu ni dhaifu, dhaifu, amebubujikwa na usahulivu na mapungufu na kupuuza na kughafilika, na anapenda kuhifadhi mali na kuweka kwa ajili ya siku ya usoni. Binadamu yote haya anao kasoro hizi. Kwa kuwa ana mambo haya, huenda yakampita mengi katika uhai wake, katika mema asiyafanye. Allah akamwekea wasia kwa malengo mingi mazuri. Kwa hiyo kumbe huu kuweka wasia ni kuyawahi yale ambayo kwamba huenda hukuyafanya katika umri wako. Leo inaweza kuwa kuna mambo mengi wayatamani, lakini angalia, nitoe milioni 200 nikafanya jambo la kheri fulani, ukaona ugumu, ukasawifu hivi, ukasawifu hivi, ukasawifu hivi, nichimbe kisima, nimsaidie fulani kusoma, nifanye hivi, waona huyawezi, kwa sababu ndio binadamu ulivyo. Sasa Allah akakuwekea hichi kitu wasia ambacho hakitakiwi kizidi thuluth. Hii wasia hii ni kuyawahi yale ambayo kwamba huenda ukiyafanya hukuweza kuyafanya. Nifanyieni hivi, nifanyieni hivi, nifanyieni hivi. Yote ni kuonesha kwamba Allah anataka aendeleze yale mema yako Baada ya kuondoka wewe katika hii nini dunia. Lakini ya pili, wasia hikma yake nyingine ni kujisafisha na dhima, madeni ya watu. Shekhe, unapoandika wasia unajisafisha na dhima. Lakini la jingine, wasia hikma yake ni kuunga udugu. La tatu ni kutafuta thawabu za kumsaidia mtu au kuwasaidia katika jamii. Lakini jingine ni kumtendea wema aliyekufanyia wema. Huenda katika hii dunia kuna mtu alikutendea wema, lakini hukuweza kumlipa, ukamwandikia kwenye wasia, jamani, apewe hivi. Kwa bila ikhtisar, wasia hikma yake ni kutaka wewe binadamu uunganishe matendo yako katika hii dunia mpaka ukiondoka katika akhira yawe yanafanya kazi mengine. Wewe leo umehusia kuchimbiwa kisima, kisima kimechimbwa, wewe umeondoka kwenye hii dunia, lakini thawabu zako kule bado zinafanya nini? Zinakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo sasa tunaingia katika mambo tofauti ya wasia na mirathi. Nini tofauti ya wasia na mirathi? Muhusiaji ndio anayeamua kumpa yule anayemuhusia. Mimi naamua nimpe fulani na nimpe fulani. Mirathi una haki ya kumchagua wewe? Watu washachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watolewa kabla ya mirathi. Wasia. Tofauti nyingine ya wasia, na waulizeni swali, wasia, mirathi, wasia anaweza akapewa hata asiyekuwa Muislamu, kafiri. Unaweza ukamuhusia mtu asiyekuwa nini Muislamu, apewe kafiri fulani kitu kadha. Lakini mirathi, je, Muislamu anaweza akarithiana na kafiri au kafiri akamrithi Muislamu? Hilo haliwezekani. Lakini kwenye wasia inawezekana mtu akamuhusia asiyekuwa nani, asiyekuwa Muislamu. Haya, nguzo za wasia. Kwenye wasia kwatakiwa kuwe na muhusiaji, na huyu muhusiaji awe na akili, awe amebaleghe, awe karidhia, awe huru. Mtu wa pili anayehusiwa lazima awepo, awe binadamu, njia au makaburi, awe yupo wakati alipokufa muhusiaji. Pale alipokufa yule muhusiaji, yule anayehusia awe yupo, awe anayehusiwa ajulikana na anaweza kumiliki. Wanyama hawawezi kumiliki, au jini pia hawezi kumiliki. Kuna watu nahusia apewe jini fulani kitu kadha kadha, wasia ule ni batili, wala hauangaliwi. Asiwe mrithi, asimuue aliyemuhusia. Kitu cha tatu kinachohusiwa, sehemu ya mali, iwe ni mali au iwe ni manfaa, isizidi thuluth. Maneno yaliyotumika katika kuhusia yanaweza kuandikwa au yanaweza yakawa na mashahidi. Hayo ndio mambo muhimu kwenye wasia. Kwa awepo muhusiaji, anayehusiwa, kinachohusiwa na yale maneno yaliyotumika katika kuhusia. Na wauliza swali, kuna mtu kaandika usia wake kwa mkono wake huu, lakini hakushuhudisha mtu yote. Baada ya kumaliza ule wasia akauhifadhi. Watu wakaja wakauona ule wasia, wakajua ile ni hati ya fulani, lakini hakuna mashahidi yoyote. Je, ule wasia watekelezwa au hautekelezwa? Watekelezwa. Jomba amesema watekelezwa. Ndio watekelezwa, maadamu hati yafanya nini, yajulikana. Isingekuwa ni hati ya kompyuta, ni hati ya nini, ya mkono, kaandika mimi fulani bin fulani na usia kadha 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 kadha, lakini hakuna mashahidi, lakini ni kitaba imeandikwa. Lakini mwingine akahusia akasema, mimi nahusia mtu fulani apewe ile nyumba yangu ya Chumbageni au ya Makorora au ya wapi. Alisikia neno lile ni mtoto huyu mmoja au mtu mmoja tu. Warithi wana wajibu wa kumsadiki yule au wana uwezo wa kumkatalia na ukakubalika? Ikiwa ni kwa mdomo, kwa karatasi tumekubaliana kwamba hati yajulikana, hakuna neno. Kwa mdomo, kwa usia kwa mdomo. Je, warithi wakikataa wana dhambi katika lile? Hawana dhambi, kwa sababu ni mmoja tu alifanya nini, alisikia.
Ukizungumza wasia wako wa mdomo, hakikisha unashuhudisha watu hawa wawili au mtu mmoja na wanawake hawa wawili. Tumeelewana mashekhe? Kadhia nyingine, wasia. Kuna mtu mmoja akaandika wasia, na usia fulani apewe kadha, fulani apewe kadha, na wale ndugu zangu wa karibu apewe kadha, nijengewe msikiti, nichimbiwe kisima. Ule usia akauhifadhi. Alafu yule bwana akaja akaandika usia mwingine, na usia kadha na usia kadha, mengine yameingiliana na kule na mengine ni mapya huku, lakini hakukanusha usia huu, akasema labda huu nimeufuta, yote kaiandika tu. Sijui tumeelewana? Yatokea mtu akaandika usia hivi, alafu labda ukampita mughafala, hakuweza kuukanusha ule, akazitia. Watoto wako kafa mzee, wakakuta nyaraka mbili za usia kwenye kabati, moja ina mambo na mengine ina mambo yako kule na mengine hayapo huku. Je, tutekeleze mmoja na ule una tarehe yake na huu una tarehe yake. Ule ulianza na huu mwingine labda huu ni mwaka 2022, huu ni mwaka 2025, na yeye kafa huu 2025. Je, tutekeleze wa 2025, 2022 tu cancel au tutekeleze yote miwili?
Moja, ikiwa utakuwa yale mambo yanaweza yote yanaweza kuingia katika thuluthi, basi bora yatekelezwe yote.
Mjomba sema ikiingia naingia kwenye thuluthi yote, bora yatekelezwe yote. Aha, au tu cancel moja. Mashehe yote mawili yanafanya nini? Yanatekelezwa yote mawili. Na njia ndio ile ile, ikiwa haiwezekani tunagawa kila moja kwa thuluthi yake katika vile vilivyofanya nini, vilivyohusia. Hapa natoa tahadhari. Ukiandika usia wako ukaona kwamba nataka niufute huu, andika sasa huu nimeukataa au siuthibitishi tena, nimeufuta. Kwa sisi tukija tukiangalia huu umefutwa, tutatafuta uliokuwa mpya ndio tutaufanyia nini kazi. Usipotuandikia tutafanyia kazi nyasia zote ngapi? Mbili. Sawa mashekhe, tuko pamoja? Tumemaliza mada ya wasia. Haya, kuna jambo jingine hapa nafikiri nimeliweka kama nitalikumbuka. Je, mtu anaweza kuhusia kwamba akasema jamani, mimi fulani bwana sitaki ahudhurie jeneza langu wala ahudhurie maiti yangu wala asipewe katika mirathi yangu. Mtoto wake asema hivyo, watu wazazi wanashikwa na hasira wakati asihudhurie jeneza langu, na atapohudhuria watazuka sijui nyuki au utafanya hivi atafanya hivi hivi. Je, usia ule wafanywa kazi? La, wafanyiwe kazi. Wasia ule ni wasia batila, wala haufanyiwi kazi. Baada ya kumaliza hapo mashekhe, sasa tunakwenda kwenye jambo la nne sasa, ambalo ndo mada yetu, ambalo nini? Ni mirathi. Kwenye mada yote ile ya wasia, ondoka na jambo moja tu, kwamba wasia wa kuwahusia akrabin kwa mwenye uwezo ni jambo la nini? La wajiba. Sawa mashekhe. Jambo la pili ondoka nalo kwamba wasia hautakiwi uzidi nini? Thuluth. Jambo la tatu, wasia hatakiwi kuhusia wa mwenye kurithi, isipokuwa kwa yale tuliyoeleza kwa khilafu za wanawachuoni. Mengine yote yale tuachane nayo. Sasa tunakwenda kadhia ya nne ya mada yetu ambayo nini? Mirathi. Tumemwandaa maiti, tumemlipia madeni yake, tumetoa wasia. Sasa tunakwenda kwenye nini? Kwenye mirathi. Pressure. Kabla sijakwenda kwenye mirathi, hebu nikuulize swali. Uko wapi? Haya, njoo huku bwana. Samahani bwana, umechukua karatasi kwa lazima nikuulize. Haya, kuna mtu ana milioni 20 akahusia kwamba yeye ana milioni 50, tuchukulie ndio kiwango kikubwa, sawa, milioni 50. Huyu mtu hajaenda hija ya lazima, hajaenda hija ya lazima, na akahusia aendewe hija, na akahusia wapewe jamaa zake wa karibu thuluthi. Tumeelewana vizuri? Swali ninalokuuliza, hii hija ya kumwendea huyu bwana tutaitoa kwenye thuluthi ya wasia au tutaitoa kwenye kitu gani?
Ni rafiki yake.
Swali limeeleweka hilo?
Huyu mtu hajaenda hija na hija ilimwajibikia, kakaa ana milioni 50 mpaka akafa. Hija lazima hajaendea, lakini kausia maskini aendewe nini? Hija. Swali langu, ibada yake ya hija hii itatolewa kwenye thuluthi au itatolewa kwenye asli ya mali nzima? Asli ya mali nzima. Naomba hicho kitu kizingatiwe. Asante. Itatolewa kwenye asli ya mali, haiguswi thuluth, haiguswi nini? Thuluth, ili isikupite. Sasa ukimwona mtu kausia niendewe hija, usiseme kwani kaacha wasia. Angalia alichokiacha katika mali yake ndio utoe nafasi yake ya nini? Ya hija. Na hija ikiwa ni ya nini? Ni ya lazima. Lakini ikiwa hija ni ya sunna, tutatoa kwenye asli ya mali au tutatoa kwenye thuluth? Tutatoa kwenye thuluth. Sawa mashehe? Ikiwa hija ni ya sunna, tutatoa kwenye thuluth. Ikiwa hija ni ya lazima, tutatoa kwenye asli ya nini? Ya mali. Tumemaliza. Tunakwenda kwenye mirathi. Mashehe, mirathi ni kama vile somo jingine lolote lile. Ukisoma swala unaikuta swala ina nguzo zake na ina masharti yake, ndio ndivyo sivyo? Ukisoma sijui ndoa ina nguzo zake na ina masharti yake. Kila mlango utakaokwenda wewe una nguzo zake na masharti yake. Sasa hii mirathi sisi tutadili kwenye vitu vinne hivi, naomba tufahamiane. Kimoja katika hivi vinne nitavyovitaja tushekisoma. Ni zipi sababu zinazowafanya watu mpaka wakarithiana? Yaani mpaka mimi leo babu nikurithi wewe, kuna sababu gani zinazofanya watu mpaka warithiane? Tumetaja sababu ngapi mashehe? Ziko hizi mbili tu ndio zinazofanya watu warithiane. Ya kwanza nini? Udugu, anasab, si ndio? Ili mimi ni mrithi yule, lazima awe ni jamaa yangu wa karibu, baba yangu, kaka yangu, mwanangu. Hiyo ndio la mwanzo, watu wanarithiana. Usijakafa jirani yako ukaenda ukagonga mlango, bwana, nimefuata mirathi, huyu mtu ni jirani yangu mimi. Utaulizwa. Watu wanarithiana kwa sababu ya udugu. Sababu ya pili ya watu kurithiana wanaita annikah, ndoa. Mke na mume, hawa wote wawili wanafanya nini? Wanarithiana. Hizi ndiyo sababu zenye itifaki kwa wanawachuoni kwamba ndio sababu za kurithiana. Madhehebu nyingine wakaongeza sababu ya tatu ya kurithiana. Zimejulikana hizo sababu za kurithiana. Yaani leo mpaka useme yule mimi ni mrithi wangu. Ukiuliza kivipi, ima ni mkeo au ni jamaa yako. Hizo ndio sababu. Wakataja sababu ya tatu, wakasema ikiwa mimi nina mtumwa wangu huyu hapa aitwa Zaid, ndio mtumwa wangu. Mtumwa ni zamani watu wanawachukua, wanaonunua na kuwauza. Sasa yule mtumwa wangu nimeishi naye kwa wema, ikafika wakati nikaona nimwachie huru, nikamwachia huru. Yule mtumwa akaenda akafanya biashara akawa bilionea. Lakini kufanya kwake biashara kote kule kuwa bilionea, hakuwahi kuoa wala kupata familia wala kupata chochote. Akafikwa na umauti na hana mrithi yoyote, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana nini, hana lolote. Wakasema huyu mrithi wake ni yule sayyidi wake alimwachia huru. Wakasema huyu mrithi wake nani? Ni sayyidi wake, yule bwana wake alimwachia nini? Huru. Baadhi ya wanawachuoni sababu hii ya kurithiana wameikataa na wana hoja zao katika kuikataa, lakini sababu zenye itifaq ni zile mbili, ambayo nini? Alqaraba wan nikah, udugu na ndoa. Hizo ni sababu za kurithiana. Sasa nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni zipi nguzo za mirathi? Nguzo za mirathi, mpaka ugawe mirathi wewe, kuna nguzo lazima zisimame. Kwenye swala kuna nguzo, hamna nguzo? Nguzo. Na kuna vitu vyaitwa masharti, si ndio? Nauliza swali, nini tofauti baina ya nguzo na sharti? Nyie mwaswali, twaswali kila siku sisi. Wasema hii ni nguzo ya swala na hii ni sharti ya swala.
Ukiamua nitofautishe baina ya nguzo ya swala na sharti ya swala, utatofautisha vipi? Nguzo ni fardhu, ni lazima, na sharti bashehe. Kwani tukisema nguzo za swala si kama kusoma suratul Fatiha, kusimama, kurukuu, kusujudu, si ndio nguzo za swala hizi? Hizi zote kwani swala ya mtu yatimia bila hizi au haitimii? Haitimii swala bila hizi. Lakini sharti za swala ni vipi? Dukhulul waqt, kuingia wakati. Je, nitakuuliza hivi uamue sasa hivi uswali swala ya alfajiri, useme mimi nina safari, ngoja niswali swala ya alfajiri kabisa. Yafaa hiyo swala au haifai? Sasa hili si sharti. Nyinyi mmesema nguzo ndio lazima, sharti mmesema sio lazima. Mashehe, nguzo na sharti vitu vyote viwili hivi ni lazima, lazima viwepo kwenye jambo, lakini vinatofautiana katika jambo moja. Ichukue hii tofauti. Nguzo inakuwa ndani ya kitu, nguzo inakuwa ndani ya kitu, sharti inakuwa nje ya kitu. Kivipi? Bado hatujaelewa shekhe. Tumesema kusoma suratul Fatiha ni nguzo au ni sharti? Nguzo. Iko ndani ya swala au nje ya swala? Ndani ya swala. Kwa hii ni nguzo. Haya, dukhulul wakti, kuingia wakati ni nguzo au ni sharti? Ni nguzo, ni sharti, kwa sababu iko nje ya nini? Ya swala. Si ndivyo mashekhe? Kujistiri mwili wako ni nguzo au ni sharti? Sharti, kwa sababu iko nje ya swala, watakiwa ujistiri kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye swala. Kurukuu ni nguzo au ni sharti? Nguzo. Tumeelewana tofauti baina ya nguzo na sharti. Sasa mirathi nao ina nguzo zake na ina masharti yake. Tumesoma sababu za kurithiana, tumezijua tatu. Sasa tunakwenda kwenye nguzo za mirathi. Ni zipi hizo nguzo za mirathi? Nguzo za mirathi, nguzo ya mwanzo, anayerithiwa. Anayerithiwa ni yupi? Anayerithiwa mashaka? Aliyekufa ndio aliyerithiwa, lazima apatikane. Usije ukaenda kudawa mirathi waulizwa, aliyekufa ni yupi? Nimeona tu niwahi mapema. Lazima awepo aliyerithiwa. Nguzo ya pili, kinachorithiwa. Shekhe, hakuna mali, mali imeisha huko tangu kwenye madeni. Kuna mirathi hapo? Hakuna mirathi. Nguzo ya tatu ni mrithi, lazima awepo nani? Anayerithi. Hizi ndio nguzo muhimu za mirathi. Aliyekufa anayerithiwa, almuwarith, alwarith anayerithi, almawruth ile tarika, mali. Lazima hivi vitatu vifanye nini? Viwepo. Masharti ya mirathi. Sharti la mwanzo, kufa anayerithiwa. Lazima yule anayerithiwa lazima afanye nini? Afe. Shekhe, utadai mirathi kabla anayerithiwa hajakufa? Huku kufa kuna aina mbili, kuna kufa kiuhakika na kuna kufa kihukumu. Lakini kote kwaitwa nini? Kufa. Kufa kiuhakika ni kwamba twamuona fulani huyo amekufa. Shekhe, kihukumu nao ni vipi mtu kufa kihukumu? Jamaa wamesafiri na ndege, ile ndege ikatangaziwa kwamba ile ndege imefanya nini? Imepata ajali, na waliokuwemo mule wote wamefanya nini? Wamekufa. Umeiona maiti yake, lakini kadhi anahukumu kwamba fulani amefanya nini? Amekufa. Kufa huku ni kiuhakika au kihukumu, mashekhe? Kihukumu. Sawa mashekhe. Au tujalie kuna mtu ametoka kwenda kutafuta maisha, na huku alikuwa tajiri, akenda huko bwana akapotea. Tumemsubiri mwaka wa mwanzo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, yule bwana hajatokea. Mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba hajatokea. Mwaka wa nane, mwaka wa tisa, yule bwana hayupo, hatujui yuko wapi. Ikaonekana kwamba watu wakasema huyu bwana alisafiri na chombo, kile chombo kimezama, kwa hiyo huyu itakuwa amefanya nini? Amekufa. Wanawachuoni wakasema mtu aliyepotea ambaye hajulikani alipo atasubiriwa kwa muda wa miaka mingapi? 4. Baada ya miaka 4 Kadhi atahukumu huyu mtu amefanya nini, amefanya nini, amekufa. Je, kufa kwake huku ni kihakika au kihukumu mashekhe? Kihukumu. Sasa kwa nini wametaja miaka 4? Wametaja miaka 4 kwa kuangalia hizi pande za ulimwengu kwamba kuna mashariki, kuna magharibi, kuna kusini, kuna kaskazini, si ndio? Juu kuna kaskazini, chini kuna kusini, huku kuna mashariki na huku kuna magharibi. Wanasema huyu mtu ikiwa aliondoka sehemu ya mashariki kwa muda wa miaka 4, basi itakuwa kishaizunguka hii dunia yote. Kama yuko hai atakuwa kafanya nini, kishafanya nini, kisharudi, atasubiriwa miaka 4. Baadhi ya wanawachuoni wakasema hapana, miaka 4 ni kidogo, huyu mtu asubiriwe mpaka wale watu wa rika lake wote waishe, ndio mirathi yake ifanye nini, igaiwe au hukumiwe kwamba amefanya amekufa. Tutachukua kauli ipi mashaka? Miaka 4 au watu wa rika lake waishe? Miaka 4, kwa sababu yule atakuwa na mke shekhe, atakuwa na watoto, atakuwa nini, mali itakuwa na matatizo ile. Kwa hiyo miaka 4 kadhi atahukumu kwamba huyu mtu amekufa.
Miaka 4 hakuna kitu hakuna kitu labda kakamata yuko msituni.
Yeah? Ikiwa ni mtu alghaib au almafqud, kwa sababu kuna mafqud na kuna alghaib. Mafqud ni yule aliyopotea kwenye janga, jumba limeanguka la Kariakoo, Allah tustiri, yule bwana hajulikani, maiti yake haijaonekana. Yule pale ni kadhi, madamu ni jengo lile lile tu, atahukumu pale pale. Baada ya siku kadhaa tu, fulani alikuwemo kwenye jengo lile amekufa. Lakini alghaib aliyopotea haijulikani, yule ndio kutakuwa na hichi cha kizaazaa cha kumsubiri miaka 4 au watu wa zama zao mpaka waishe. Ukichukua watu wa zama mpaka waishe sio mchezo. Yaani kwa mfano mtu aliondoka ana umri wa miaka 15, asubiriwe mpaka wale watu waliofika umri wa miaka 15 wote wawe hawapo tena kwenye dunia. Yani kwa maana ifike mpaka kwenye miaka 60 70 hivi, tughalibu kwenye dhani zetu kwamba rika lake hawapo tena, itakuwa na huyu kafanya nini, shekufa, tumhukumie kafa. Hii ni ngumu kidogo kwa hakika, ni bora miaka 4 tu. Mashekhe, tutaendelea katika juma linalokuja katika masharti ya mirathi na tutamalizia vizuizi vya mirathi na kuingia kwenye mirathi katika juma linalokuja inshallah biidhnillah. Kwa hiyo kwenye mirathi tumechukua mambo mawili tu mpaka sasa hivi. Sababu za kurithiana ni tatu: udugu na ndoa, na ile sababu ya tatu alwala, kwamba mtu kamwachia mtu huru, hana ndugu, watarithiana. Tukachukua nguzo za mirathi, tumesema nguzo za mirathi ziko ngapi? Tatu. Tumetoa tofauti baina ya nguzo na sharti, isikupite hiyo. Nguzo nini? Ukiulizwa sema nguzo inakuwa ndani ya kitu, sharti inakuwa nje ya kitu. Kayajue manguzo za swala ni zipi na sharti za swala ni zipi. Lakini nguzo na sharti zote kitu hakitimii mpaka vyote viwili vifanye nini? Viwepo. Nguzo za mirathi ni zipi? Ni tatu: anayerithiwa, anayerithi na kinachorithiwa. Sasa tulikuwa tumeanza kwenye masharti ya mirathi, ndio tulikuwa tumeishia nayo, tutaendelea nayo katika juma linalokuja biidhnillah. Naam.
Na pale umesema kwa mtu ambaye anarithi hakuna kuhusiwa katika kuhusia kwa aliyoishi. Lakini kama kuna mtu jamaa yetu mmoja aliozesha watoto wake wawili, ikawa ile yani ikachukua ile hela akatumia yeye. Sasa baadaye akapata habari kwa ile pesa inatakiwa irudi kwa wale wakina waliodai wale wasichana, umeelewa?
Msielewa swali.
Yani
Mabinti kaozesha mabinti mahari.
Wawili binti zake huyo bwana wawili eh?
mabinti wake kaozesha. Sasa wale akachukua zile hela baba mtu yule akazitumia.
Za mahari. Sasa zile ikiwa ni deni unatakiwa uandike, huyu mwanangu nimemuhusia apewe kadhaa kwa deni analonidai. Uainishe kwenye wasia kwa deni analonidai, atapewa ile ile, wala haitakiwi idhini ya warithi, ni deni yule, kwamba nilimkopa mtoto wangu fulani milioni 50, naomba apewe.
Ile haihitaji watoto kujuzisha, sababu ni deni lile, sawa. Lakini swali linalokuja la mwisho ni kwamba mimi nina watoto, umetaja jambo hilo, mmekumbuka, nina watoto watatu, nikawaozesha watoto wangu watatu kipindi cha uhai wangu, na wakati nilipoozesha niliwapa kila kitu, lakini kuna mmoja mdogo nikaona huyu naweza nikaondoka kabla sijafanya nini, sijamuozesha. Na mimi kawaida nikiozesha huwa nawafanyia hawa watoto wote. Je, yafaa nikaandika kwamba huyu naye apewe katika haki ya kuozesha kama nilivyofanya katika wale wengine? Wanawachuoni wanasema inafaa, madamu wale wengine uliwapa zawadi ile na huyo atapewa zawadi ile, lakini kwa kuainisha kwamba uliwapa wale na huyu anastahiki kwa kuwa wale ulifanya nini, uliwapa. Sawa mashekhe?
Nahitaji wale wa kwanza kuingia.
Hiyo haihitaji, sababu umeainisha kwamba ni zawadi uliwapa wale, kwa hiyo na huyu anastahiki zawadi ile, natoa kama apewe zawadi ile. Hawana neno wanaochuoni wanasema. La mwisho katika mambo haya ya hii zawadi, katika suala la zawadi la wasia, wanatakiwa wale waliohusiwa wapewe wote, wapewe bitasawi, wote kwa usawa, sio lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Yani nimehusia jamaa zangu wa karibu wapewe milioni 50, usije ukasema wanawake wapewe hivi wanaume wapewe, wote wanapewa kwa usawa, sawa. La mwisho, je, zawadi nikiwapa watoto wangu mimi nimewapa zawadi watoto 10, je, natakiwa kuwabagua wanawake niwape kidogo na wanaume niwape kingi, au zawadi inatakiwa ipewe kwa usawa? Zawadi inatakiwa ipewe wote. Kwa nini? Kwa usawa. Nafikiri tutakuwa tumemaliza masaili muhimu yote ya nini ya wasia. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na mirathi, Allah akituwezesha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.